Karibu sana KingoFarm. Kama ni mara ya kwanza kabisa kututazama, sisi tunajishughulisha zaidi na tiba za asili kwa kuku. Hivyo tunatoa elimu ya namna ambavyo unaweza ukatumia hizi tiba. Sasa kwenye video ya leo tupo na huu mmea. Huu mmea unaitwa msharifu au ni mmea tunasemaga ni jani la maajabu. Kwa Kiingereza huu wanauita miracle plant. Na ni kweli ni mmea fulani, ni jani ambalo lina maajabu mengi sana na linatibu magonjwa mengi sana. Nisikilize kwenye hii video mpaka mwisho niweze kukuelimisha namna ambavyo unaweza ukatumia huu mmea kutibu, lakini pia una faida gani kwa kuku na vitu vingine vingi vinavyohusiana na huu mmea. Kitu kizuri kwenye huu mmea, unapatikana mahali popote, hata mjini. Ukienda kwa wale ambao wanakuaga na bustani zile za wanauzaga maua, wanakaga pembeni labda ya barabara sehemu fulani, ya sasa maeneo ya mjini, hawezi akakosa huu mmea wa msharifu. Yani hawezi kabisa akaukosa. Kwa hiyo hata kama upo mjini huna huu mmea, nenda kwa wale wakuuzie mmea wa msharifu, kaa nao nyumbani, utakuwa unauchuma kidogo kidogo unawapa kuku wako. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekipenda kwenye huu mmea wa msharifu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kama utatoa majani yana uwezo wa kuota kwa haraka zaidi, yakaota tena. Kwa hiyo ni tiba fulani ambayo ni endelevu, utakuwa unachuma inachipua tena majani, unachuma inachipua tena majani. Jambo kubwa pia tunawakaribisha sana watazamaji ambao mnatazama hii video kujiunga na kundi letu la mafunzo la WhatsApp. Hili kundi lipo muda wowote ule, ukitaka kujiunga, iwe leo iwe kesho, tunakuunganisha kwenye hili kundi ambalo tunajifunza zaidi, tunaelekeza namna bora ya kuweza kuwalea vifaranga. Lakini pia ukiwa kwenye hili kundi utapata kuona shughuli zote ambazo tunazifanya sisi hapa shambani kwetu, namna ambavyo tunatibia kuku, namna ambavyo tunawapa kinga kuku, namna ambavyo tunawahudumia kuku. Tukileta vifaranga siku ya kwanza tunakuonyesha namna ambavyo tunawalea. Kwa hiyo ni kundi moja ambalo utajifunza kwa vitendo zaidi, na huwa nasisitiza zaidi kama unafikiria kuanza kufuga au unafuga una changamoto nyingi, kitu kizuri zaidi ni kuona wafugaji wenzako wanafugeje. Na kitu pekee hapa ni kwamba sisi tunatumia tiba za asili tu kuwalea kuku wetu. Kwa hiyo utajifunza namna ambavyo unatumia tiba za asili. Ni wafugaji wachache sana, yani wachache sana ambao wamewekeza zaidi kwenye kutumia tiba za asili. Wafugaji wengi wanatumia tiba za dukani ambazo binafsi naweza nikasema hazina mafanikio sana ukilinganisha na hizi za asili. Ukiachana na hiyo, tunavyo vitabu pia, vitabu ambavyo vinatoa elimu vizuri kabisa namna ya kuwalea kuku. Ni miongozo, kitakuongoza wewe namna ambavyo unaweza ukawalea kuku wako wawe broiler, wawe chotara, wawe kuku wa kienyeji. Ni vitabu bora kabisa. Na kitu kizuri, tunacho kitabu cha tiba za asili ambacho kitakusaidia wewe kuweza kutengeneza hizi dawa, namna ya kuweza kuchanganya hizi dawa, namna ya kuweza kuwapa kuku, lakini pia kutibu magonjwa mbalimbali kama kuku wako amepata. Na uhakika kabisa ukipata hiki kitabu hutotegemea tena dawa za dukani. Hasa hasa zaidi utakuwa unatumia hizi tiba za asili ambazo ni gharama ndogo, lakini pia ni rahisi sana kuweza kuzipata. Sasa tukirudi kwenye faida ya huu mmea ambao unaitwa msharifu au miracle plant. Kwanza kabisa huu mmea unasaidia sana kuimarisha ubora wa yai. Tunapozungumzia ubora wa yai tunazungumzia vitu kama vitatu hivi. Kwanza, uteute ule mweupe wa kwenye yai. Kitu cha pili ni ganda la yai la nje, lile ganda. Unajua kabisa kuna kuku waga wanataga mayai ambayo hayana ganda la nje, yanakuwa ni laini. Sasa kama utatumia huu mmea utakwenda kuimarisha vizuri kabisa hilo gamba. Na kwenye utagaji huu mmea kama utauchanganyia na hili toto la ndizi, basi utafaidika na vitu vifuatavyo. Kwanza, utawafanya kuku wako watage mayai mengi, yani waweze kutaga kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa sababu utakuwa umemsaidia kuku kile chakula ambacho anakula kinachomfanya aweze kutaga kifanye kazi kwa ufasaha zaidi. Na kitu cha pili ni kwamba huu mmea wa miracle plant utafanya mambo yafuatayo. Kwanza, ubora wa yai, yai liwe na ubora mzuri. Jambo la pili ni kwamba kuku aweze kutaga yai ambalo linakuwa na uzito sahihi zaidi. Kuna yale mayai ambayo kuku huwa wanataga yanakuwa makubwa sana na huwa yanawaumiza nyuma, unakuta kwamba kuku amepasuka nyuma. Kwa hiyo kama utawapa huu mchanganyo, kuku wako atakuwa anataga mayai ambayo hawezi akapasuka eneo la nyuma. Kwa hiyo hii kazi inafanyika vizuri zaidi endapo utachanganya toto la ndizi pamoja na haya majani ya Miracle Plant. Kazi nyingine kubwa ambayo huu mmea wa Miracle Plant unafanya kwa kuku endapo utawapatia kuku wako, hii ni booster nzuri sana kwa kuku kama utawachanganyia kuku wa broiler. Inawafanya mmeng'enyo wa chakula uende vizuri na hivyo kufikia uzito mkubwa. Sasa hapa tuelewane vizuri. Mtu anaweza akasema kwamba hawa kuku wa mayai huwaga hatupendelei zaidi kuwapa vyakula ambavyo vinawabusti waweze kupata uzito mkubwa. Sasa inakuwaje hii Miracle Plant inatumika kwa broiler kwa ajili ya uzito mkubwa, lakini pia tunatumia zaidi kwa kuku wa mayai? Miracle Plant mmea wenyewe kama wenyewe hau boost kuku, ila tu unarahisisha kile chakula ambacho anakula kuku kiweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu broiler tunawalisha vyakula ambavyo vinawafanya wapate unene zaidi. Ndio maana itamfanya huyu kuku aina ya broiler aweze kunenepa zaidi. Na pia hivyo hivyo kwa layers. Layers tunampa chakula ambacho kinamfanya aweze kutaga vizuri. Kwa hiyo ukimpa na huu mchanganyo wa haya majani itamfanya kile chakula kiweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, na hivyo kuku wako akataga kwa asilimia kubwa zaidi. Majani mengi ambayo nimeelekeza hapa yalikuwa yana madini ya calcium na phosphorus. Ili jani la leo lina madini ya magnesium. Mnielewe vizuri. Kuna hawa watu wana hii shida hii hapa, ngoja angalia vizuri kwenye hii picha. Unakuta hili eneo la chakula limevimba au ukiligusa hivi linakuwa kama lina ugumu fulani hivi muda wote, kama vile kuku amekula ameshiba. Sasa hili tatizo hili la kuvimba hili eneo la chakula, ukiwapa huu msharifu au tunaita Miracle Plant, kuku wako anapona kabisa. Sasa huu mmea itatakiwa umpe walau kwa siku 7 mfululizo, huu uvimbe utapungua na atakaa sawa kabisa. Kwa wale ambao huwaga wanahangaika sana na hii shida ya kuvimba hilo eneo. Sasa kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na huu mmea, nimekuwekea video hii hapa ambayo tumeshawahi kuzungumzia huu mmea wa msharifu. Hii ambayo nina point na mkono hapo. Ibonyeze, bonyeza hapo, nenda kawaangalie zaidi. Pia tumeshawahi kuzungumzia huu mmea kwa namna tofauti pia, kwa hiyo utapata madini zaidi ya kuhusiana na huu mmea wa msharifu. Asanteni na kwa elimu.